Mambo vipi?
Fresh kama kawaida.
Eh bwana, kwa nini Seneta Kiraka? Ana seneta alafu Kiraka, kwa nini?
Seneta ni jina tu ambalo nimelikubali kutokana na seneta tafsiri yake. Wenzetu Ulaya kule wanatumia ni kama balozi asiyekuwa na majimbo. Kwa hiyo kutokana na mimi nimejiita seneta, yani kwamba ni sehemu yote mimi utawala. Alafu then nikajiita Kiraka. Kiraka ni kitu ambacho kinafiti kwa sehemu yote. Ehe, ipo hivyo.
Na tumekufahamu sana baada ya ile nyimbo yako ya ex wangu. Anayemiliki ex wangu ndio wengi tumetokea kukufahamu pale, na hasa baada ya Hamisa Mobetto kuirudia. Kabla ya hapo Seneta alikuwa anafanya nini?
Bwana, mimi nilikuwa napiga mishemishe zangu tu. Mission Town vile unajua. Hamna kazi maalum ila napiga Mission Town ila naendelea kuimba.
Muziki rasmi ilikuwaje?
Muziki alafu mimi nimeanza niko tangu mdogo. Nimeanza nao mdogo, nilianza kuwa napenda tu singeli kwa kuisikia watu wakiimba live. Napenda kuicheza lakini nikajikuta nikienda kitani kwa sababu kwetu pia kulikuwa Manzese. Nikisikia kule akina Brother Manifongo, akina Msaga wakiimba, akina Niga, mimi nikirudi kwetu Msasani na mimi naanza kujiimbia imbia. Waona wakawa wamekubali, kwa hiyo wakawa wananipa push hivyo hivyo, nikajikutaga tu nipo kwenye muziki. Ndo nimeanza kuimba hiyo nakwambia hapo na miaka kama 19 hivi au 18 nimeanza kuimba.
Feeling za utunzi huwa zinakujia muda gani au unatunga wakati upi?
Bwana, mi utunzi wangu muda siri ya utunzi wangu mimi ni kujihimu. Tofauti pia ukiachana na mood, ila muda mwingi napenda kujihimu. Yaani muda mwingi napenda kufikiria ninachokifanya. Unajua tena maana unajua ukisema utake mpaka feeling tena zije tena mood, muda mwingine mood zinakuwa zinachelewa alafu kazi inabidi ziende.
Hii anayemiliki ex wangu hii wazo ulipataje? Yaani ilitokeaje?
Mimi hiyo ni historia tu ambayo ilitokeaga kweli, sababu nilikuwa na mpenzi wangu, unajua hivi na vile katika maisha ya mapenzi, kuzinguana zinguana nini, nikimuelekeza haelewi, nikamwambia bwana wewe acha hivi tufanye hivi, tuendelee, hataki. Kama mara tatu mara nne hivi nikaona huyu hatuwezi kuelewana, tutashindwana. Mimi nikaamua nipige chini. Baada ya kupiga chini, maana nilikuwa nikipiga chini anakuja naomba msamaha namsamehe, nipiga chini namsamaha, namsamehe. Lakini mwisho nilipopiga chini tena, kutokana na yeye alikuwa na mazingira yake ya mchumba mwingine nini ile. Kwa hiyo mimi nikawa nishapiga chini moja kwa moja, yeye akawa ananing'ang'ania sasa kunaomba msamaha arudi. Kwa hiyo mimi nikapata kitu cha ex, unajua bwana. Nikasikiliza ngoma fulani hivi ya mjomba Mbosso anasema pale pole dia ex. Nilitafakari sana kwa nini nikatumia ex, ex ni kitu gani pale? Nikagundua kumbe ex ni mtu ambaye umeachana naye. Kwa hiyo mimi nikaondoka na hilo neno tu pale. Nikamwimbia yule mtu ambaye mimi nimeachana naye, kwa hiyo ngoma ndio ile mwake mwake mwanangu. Kiukweli kwamba yeye kaisikia ile wimbo. Ila kila anaponiuliza bwana, nasikia umeniimbia mimi, kwa sababu mapenzi yetu yalikuwa ni makubwa. Umeona? Kila mtu kiasi kwamba sehemu tulikuwa tunakaa kule kihome home msani kwamba watu wengi walikuwa wanafahamu. Kwa hiyo akiniuliza mimi namwambia hapana, mimi sijakuimbia wewe. Ila kutokana na maumivu ya mapenzi kiukweli mimi niliimba nikawa nimemwimbia mhusika yeye.
Unawaza siku moja mtarudiana?
Hapana.
Kwa nini?
Bwana, maumivu yalikuwa ni makubwa mpaka ile song si unaona yenyewe nilivyoimba kwa hisia kali. Kwa hiyo siwezi kurudiana.
Na miongoni mwa nyimbo zako Seneta, ipi ambayo ukisikia mwenyewe inakukosha?
Mimi nyimbo zangu ambazo nikizisikia zinanikosha ni zilizofanya vizuri. Kila ngoma ambayo imefanya vizuri basi mimi nikisikia kwangu inazidi kunifurahisha.
Kwa upande wako wewe, ipi iliyomzidi mwenzie?
Kiukweli naweza nikasema Ex wangu ni ngoma ambayo ina historia kubwa kwangu kwa sababu ni ngoma ambayo imenibadilishia maisha yangu. Kwa hiyo naweza nikaipa kipaumbele kwa sasa hivi, japokuwa nina ngoma nyingi ambazo zinafanya vizuri.
Hii ngoma hii ilirudiwa na Hamisa Mobetto.
Ile remix Ex wangu Hamisa.
Ndio. Sasa ilikuwaje? Yaani alikufuata, alikupigia simu au ilikuwaje hadi akafikia kuirudia?
Hamisa ni mtu mmoja ambaye yuko fair, alivyosikia kitu vile akaona kina trend na akiangalia yeye mwenyewe ana max wake nini, akaona kwamba tukilifanya jambo mji unaweza ukalipuka. Kwa mafikirio yake aliyofikiri basi ndio hivyo hivyo kilichotokea basi. Na ndio maana ngoma imekuwa kubwa.
Kama aliwahi kukueleza wewe unavyohisi tu amemwimbia ex wake gani?
Watu wanajua Hamisa max zake kwa sababu Hamisa ni star mkubwa. Kwa hata mahusiano yake watu wanayafuatilia. Kwa hiyo mimi siwezi nikataja eti max gani wala mimi hajawahi kunitajia, ila watu wanafahamu.
Na wewe inawezekana unajua ni ex gani kaimbiwa.
Mimi kwa kweli mimi nahisi ila sijui.
Unamhisi nani?
Sasa hapo siwezi kusema kwa sababu si unajua hivi hizi media bwana vitu vinafika mbali. Ya kwa hiyo siwezi kusema ila watu nadhani watakuwa wanajua.
Ujio mpya ni upi wa Seneta katika ngoma?
Bwana, sasa hivi nina mambo mengi ya kufanya, alafu Seneta kwa kadri kila siku ninavyozidi kwenda katika game nazidi kuwa mkubwa, kwa sababu mipango yangu inaonekana ni mikubwa na uongozi wangu unaonekana kwa sasa hivi unazidi kusimama imara ili kupeperusha bendera ya muziki wa Singeli. Ila hapa nina ngoma ambayo tangu mwaka umeanza nimeachia ngoma kadha wa kadha, ikiwa kama namsusia shemeji, ikiwa kama mchepuko, umeona zimefika zilipofika kwa nafasi yake, ila bado nina mambo makubwa, kwa sababu pia hapa tarehe 9 mwezi wa 6 nitaachia ngoma inaitwa Kisugue, umeona, na ishaanzisha challenge TikTok, watu wengi wanafahamu kwamba hiyo ngoma ipo, lakini bado sijaachia. Ila then badala ya hapo kwenye Kisugue pia nitafunga mwaka kwa kolabo kubwa moja na msanii mkubwa wa Bongo Flava. Basi.
Na kilio cha wasanii wengi, iwe nyinyi wa Singeli na hata wa Bongo Flava, ni kwa mapromota. Kwamba wakati mwingine mnaingia mikataba lakini kwa fake, wakati mwingine wanawakimbia. Kwa hiyo ushakutana nalo jambo kama hili?
Hapana, mimi nashukuru Mungu, mimi tangu nimeanza muziki sijawahi kukutana na vitu kama hivyo, sijui mapromota kunizingua, sijui fake, sijui hapana. Mimi niko poa, nafanya muziki na sijawahi kukutana na hizo changamoto.
Pesa yako kubwa ya kwanza Seneta uliifanyia nini?
Pesa yangu kubwa kwanza kwenye muziki, nilikuwa tu nimetumia tumia sana kwa sababu sikuwa nimepanga kufanya malengo yoyote, yani kwamba mimi natoka tuna ex wangu. First time mimi napata nafasi ya masuala ya show, si ndio? Nilikuwa tunapata kula good time kwa sababu kutokana nikifikiria shida nilizo haswa mpaka kuja kupata nafasi kwenye muziki. Kwa hiyo nilikuwa natumia muda mwingi kula bata kwanza kujiliwaza, alafu then huku mbele mbele ndo nimefanya malengo makubwa mpaka watu wanaona kuna gari kama vile tumenunua, umeona bwana. Kwa hiyo na vitu vingi tu, na bado kwa sababu una kiwanja bado natarajia kujenga hivyo.
Kama mtu mzima mwingine yoyote yule, na wewe pia nafikiri una maex wako. Kwa upande wako ex gani ambaye unamkumbuka sasa hivi hata akisema akivuta waya tu unakurudia, unarejesha mrejesho?
Bwana, yani kwamba akivuta na kwa sasa hivi bado kwanza sina.
Una ex ambaye unamuwaza.
Sina ex ambaye namuwaza, alafu nipo natazama sana mbele. Kama mtu ndapo naachana naye basi lazima kuwe kuna sababu. Kwa hiyo mimi nikiacha na kwa ndo nimeacha.
Kwa mpenzi wako wa sasa hivi kitu gani akikifanya kinaweza kikakatisha mapenzi yenu?
Akiniambia kuhusu kazi yangu niache, kinaweza katishia mapenzi yetu na nitamwacha sasa hivi.
Na nini unapendelea zaidi kwa mpenzi wako wa sasa?
Napenda tu tabia yake, pole, ustaarabu, mtu mwenye kujiheshimu, mtu mwenye future na kunishauri mambo mengi. Yeah.
Na una mashabiki wengi sana Seneta, wengi sana. Na miongoni mwa mashabiki wako kuna siku ishatokea shabiki kukutumia ujumbe wa mapenzi, iwe kwa simu, iwe kukufuata, kutumia mtu, ishawahi kutokea?
Wengi sana.
Na huwa unafanyaje? Au unapita nao?
Hapana bwana, napita nao vipi? Sasa unapopita nao wote alafu huwezi kujua kuna maradhi. Kwa hiyo lazima ukiwa kama uko kwenye tasnia, lazima ukutane na changamoto kama hizo, ila ukiwa na akili timamu lazima ufanye vitu ambavyo vyenye stahiki. Kwa sababu mapenzi sio kusema uhangaike hangaike, kuna mambo mengi sasa hivi. Umeona bwana? Ya kuna mambo mengi sana, japokuwa unaweza kuwa na mpenzi mmoja akakuwa maradhi, lakini si kwa 100%, ni asilimia chache sana, ila cha muhimu ni kutulia tu. Alafu mashabiki watabaki kuwa mashabiki, japokuwa hata kama wataleta changamoto hizo siwezi kuwajibu vibaya, naweza tu nikawaambia sawa nini, nikawalagai, lakini haiwezekani nikawa na mahusiano nao kwa sababu kazi na mapenzi tofauti.
Ukiachana na singeli unaoifanyia wewe, aina gani nyingine ya muziki unaipendelea hata kuisikiliza?
Napenda sana kusikiliza Bongo Flava na taarab.
Kwenye taarabu msanii gani anakukosha zaidi?
Khadija Kopa.
Una nyimbo yake unayoifahamu ambayo unaipenda?
Nafahamu nyingi sana na nazipenda nyingi. Full stop, jipangeni upya, hapa kwangu mmechemka, na radha switi tamu, oh, ndo maana hataki kutoka, hata mje na waganga lori zima, hima yangu keshafika, enye mizimu na makafara, oh, na mchinje hata paka, nye taimu zenu za vichochoroni ndizo zinazowafaa.
Khadija Kopa Seneta ni mtu wa makorabo sana, hata kwa singeli kishafanya. Wewe ushawahi kujaribu kumrequest?
Bana, na imani nitakuwa na jambo nayo kwa sababu yule ni mama, alafu anajua vijana wakitafuta, na ni mtu ambaye anasupport sana katika miziki tofauti tofauti. Kwa hiyo pia ndio maana na mimi nimekuwa nampenda kwa sababu sio mtu ambaye mwenye roho mbaya. Yuko poa sana, kwa hiyo hata mimi nahitaji kufanya naye kazi kwa sababu ukimzungumzia Khadija Kopa sasa hivi unamzungumzia ni mtu ambaye mkubwa. Maana kwa hata mimi nitahitaji kufanya naye kazi japo kwa bado sijafanya naye kazi, ila tupo kwenye ratiba, pia nitamtafuta na nitafanya naye kazi.
Ili uridhike kimuziki, nataka ufike wapi zaidi?
Riziki kimuziki, nataka niwe namba moja tu basi. Kwa hiyo mimi natafuta namba moja na niendelee kuishikilia namba moja, na ili nipate mafanikio inabidi nipate namba moja.
Mtu gani hapo kichwani anakusumbua kwenye Singeli?
Mimi sijaona mtu ambaye ananisumbua kwenye singeli isipokuwa maisha tu, alafu kutangulia sio kufika, kwa sababu mimi nilikuwa nyuma na nimekuja nimekuta watu na nimeweza kupambana mpaka hapa nilipofika. Kwa hiyo na nitazidisha juhudi ili niende nikaikamate namba moja, kwa sababu kwenye maisha kikubwa ni kupambana na kumuomba Mungu. Umeona bwana, kila mtu aliyepata duniani ana macho mawili, ana miguu miwili, ana masikio, ana kichwa. Kwa hiyo hivyo tu. Kwa hiyo mimi namuomba Mungu azidi kunizidishia ili niende nikawe vile ambavyo mimi nataka.
Kuna huyu Msaga Sumu ambaye kwenu watu wa Singeli ni kama miongoni mwa waanzilishi. Unampa heshima gani?
Msaga Sumu? Msaga Sumu ana heshima yake kubwa, sio mimi tu. Watu wengi wanampa heshima Msaga Sumu. Ukisema usimpe heshima Msaga Sumu wa sasa, pia kwa sisi wasanii wa Singeli utakuwa utendi haki, umeona bwana. Ila Msaga Sumu ni mtu mmoja ambaye ana maarifa, kagundua kwamba ukichukua taarabu ukiweka, ukiimba hivi kumbe ukaingia studio. Kwa hiyo ni mtu ambaye ana maarifa makubwa na ni mbunifu, na Msaga Sumu kama atabaki kwa Msaga Sumu, na ana nafasi yake na ana historia kubwa kwenye mziki. Kwa hiyo mimi nampa respect na namheshimu na namkubali.
NEMC imeanza kuhesabu muziki kama ni sehemu ya kelele za uchafuzi wa kimazingira. Wewe una kauli gani kwa serikali?
Mimi sidhani kwamba eti mziki ni uchafuzi wa mazingira, kwa sababu watataka sasa vijana tukaibe. Umeona? Kwa sababu wengine hatuna fani, hatujasoma, elimu zetu hafifu, tumeamua kujitafutia ajira kwenye masuala ya mziki. Kwa hiyo hii unaposema sawa mziki ni uchafuzi wa mazingira, inabidi uangalie kwanza hao watu unataka wakafanya ajira gani. Umeona bwana, mimi sidhani kama hilo swali, sidhani kama lina usahihi ndani yake. Kwa hiyo hata kulijibu siwezi nikalifafanua sana, ila tukiufupi kwamba mziki ni ajira na sio uchafuzi wa mazingira. Uchafuzi wa mazingira unajulikana, ila sio mziki. Kwa hiyo vije vitu vingine vya kuongea, vitu vya kama hivyo vya jaujau visiongeleke, kwa sababu sio sahihi kwamba eti mziki ukawa uchafuzi wa mazingira. Kuna ajira nyingi, kwa sababu mziki hautupi takataka. Mziki upo tu kama wenyewe upo, basi watu tunatumia koo zetu kuimba. Kwa kama kuna watu wanataka sound proof nini, ni vitu vya kuboresha tu na vitu vya kukaa kuelekezana, si kusema kwamba eti mziki uchafu wa mazingira. Hapana, hilo swali halipo sahihi kabisa.
Ulishawahi kufanya kazi ya hasara kiasi kwamba ukafikia hata kujuta kwa nini nimekuwa msanii?
Nyingi sana na changamoto nyingi, kwa sababu kuna muda ambapo kipindi cha nyuma nyuma hata bado sina ex wangu, unaenda sehemu kufanya show katika masuala ya kujitafuta. Si unajua tena mziki unatokea mbali, na kila sometimes unakuwa na imani, unajiona kwamba bwana hapa nilipofika naweza nikafanya show nikajaza, lakini unaenda unakutana na matokeo tofauti. Unajikuta upo sehemu hata nauli ya kurudia huna, na ulitegemea kwamba utapata hela kwenye show, lakini dakika za mwisho ndio hivyo mipango ya Mwenyezi Mungu, na hatuchoki kupambana, ndio maana mpaka leo tupo kwenye mziki.
Nini unajivunia kwa kuwa msanii?
Bwana, cha kwanza najivunia akili yangu inaweza kuniendesha kuandika nyimbo nzuri na mashairi makali mpaka wanajamii wanapenda. Pia kingine naweza nikajivunia umri wangu, nimepata kuwa maarufu bado kijana. Pia kingine naweza nikajivunia pia jina langu, kwa sababu sasa hivi kuna vitu mimi navifanya vinakuwa vyepesi kutokana na jina langu. Hivyo namshukuru Mungu. Na pengine najivunia labda pia ulijali wangu na uzima pia, maana ndio kitu kikubwa ambacho pia ningekisahau hata Mungu huenda angeniangalia kwa jicho lingine. Uzima ni kitu kikubwa sana ambacho najivunia pia.
Unasema unajivunia ulijali wako ukiwa na maana ipi?
Kwa sababu kuna watu wamezaliwa wengine hawana nguvu za kiume, hawajapenda, ni kudra za Mwenyezi Mungu. Umeona? Kwa sisi wengine tupo tuna kasoro lakini ni ndogo ndogo. Kwa hiyo ni vitu pia vya kujivunia mimi kwa lijali.
Labda kuna shabiki atataka kufahamu familia ya Seneta ni ya namna gani. Hebu umuelezee kidogo.
Mi familia yangu ni ya maisha ya kawaida sana.
Umeona bwana? Sio maskini sana, sio matajiri sana, tupo tu kwenye hali ya katikati. Tunaishi maisha ya kawaida kama maisha ambayo wanaishi watu wengine tu, kwamba tupo tu maisha yetu, kwamba tuna uwezo kusema tuna hela tu za kula za kawaida, tuna hela kufanya mambo makubwa, lakini ndo kama hivi. Wengine bado tupo tunapambana ili tuweze kusaidia familia.
Una mke na watoto?
Hapana, mimi nina mtoto tu mmoja, ila sijawahi kuoa. Nipo tu nimebahatika kipindi cha ujana wangu, kabla bado sijawa na jina hivi, kabla bado pia ex wangu. Nimebahatika kupata mtoto na sasa hivi anatimiza miaka 8 mwezi wa 10.
Wa kike au wa kiume?
Ni wa kike, anaitwa Natalia.
Natalia.
Yes.
Bwana, huyo ni Seneta Kiraka. Seneta Kiraka miongoni mwa wasanii wanaofanya poa kweli kweli kwenye muziki huu wa Singeli, kiasi kwamba huko mjini sasa hivi usipopiga ngoma yake, usipoisikia ngoma yake, basi watu hawakuelewi kabisa.
Wanakupiga na makopo.
Seneta, hebu mweleze shabiki neno lolote la mwisho ulokuwa nalo unaotaka kumweleza.
E bwana, shabiki yangu na mashabiki zangu, e bwana, nawakubali sana kwa sababu mimi nipo kwa ajili yenu, umeona bwana. Na hakuna mimi bila nyinyi, kwa sababu nyimbo ninazoimba sijiimbii mwenyewe, naimbieni nyinyi mashabiki zangu. Kwa hiyo nawapenda sana na naombeni muendelee kunisupport kwa kila hatua ambayo naipiga. Yes.
Bwana, asante sana.
E bwana, shukrani. Shukrani sana.
Bwana, bye bye.
Nauliza no mmilikesi wangu nani? Sambona bado anapiga simu kwangu? Jamani, anommilikesi wangu nani? O basi amnogesha sipige simu kwangu. Nauliza no mmilikesi wangu nani? Sambona bado anapiga simu kwangu? Jamani, anommilikesi wangu nani? We basi amnogesha sipige simu kwangu. Mimi nilijitahidi kuonesha mapenzi, uliniona rofa mimi.